Operation, operation. Leo nazikomboa hizi familia, ninawahamisha kutoka kwenye mikono ya wale waliowateka, ninawanyang'anya. Zaburi 68:20. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini, njia za kutoka kwenye uganga, njia za kutoka kwenye uchawi, kwenye kuchanganyikiwa. Ninavunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, vunjika, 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 vunjika. Hilo pepo la kufa kufa, watu wanaokufa bila utaratibu kwenye majira fulani, wameandikiwa kuuawa, wameandikiwa kuuawa kwenye tarehe fulani, wameandikiwa tarehe za mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Roho wa Bwana nikamatie hao. Mwezi wa tano walioandikiwa kufa, mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Nawasha moto kwa jina la Yesu, ninawatoa kwenye hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, mashete kaba riko payatakapate pata. Mauti yoyote iliyopangwa mahali popote kwenye madhabahu iliyo juu ya uso wa nchi, iliyo katika anga, iliyo juu ya nchi, ambayo huyu amepangiwa, kwa jina la Yesu, yale matamko yao ninayabatilisha, ninayapiga kwa jina la Yesu. Ile mizimu inayokusemesha kwa njia ya sauti kupitia kwenye masikio, unasikia sauti za marehemu, unasikia sauti za watu waliokufa, unasalimiana na watu ambao hawako hai leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mmoja naambiwa ameunganishwa na jeneza, ameunganishwa na kaburi. Haya, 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 ninakuchomoa wewe, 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 toka kwenye hilo jeneza, toka kwenye hilo kaburi, toka, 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 toka. Roho ya jeneza, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, touch, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya jeneza, roho ya jeneza, ninapasua hilo jeneza, ninapasua hilo jeneza. Asema Bwana katika Ezekiel 37, nitayapasua makaburi yenu na kuwatoa kwenye makaburi yenu, asema Bwana. Unatoka leo, unahamishwa leo kwa jina la Yesu. Naona vitu hapa, msogeze huyo, msogeze, msogeze, msogeze. Wahudumu wa kiume wako wapi? Power in the name of Jesus. Unaona, hili ni pepo tena sio la kuchanganyikiwa, la ulemavu. Alafu huyu amepigwa kinywa, amepigwa kinywa. Naweza kuona kwa sababu leo wengine hawaoni. Umetumwa na nani hapa? Eh? Umetumwa na nani? Fungua kinywa, ongea. Ewe joka shetani, umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Kufanya nini? Ongea. Eh? Una nini? Ninafungua kinywa chako. Ongea. Umetumwa na nani? Ulimi, ongea. Na mamlaka juu ya kinywa, mifupa na ulimi. Haya, ongea. Umetumwa na nani? Aha. Na nani? Umetumwa na nani?
Tumwa.
Najua umetumwa na nani? Eh?
Tumetumwa, tumetumwa, tumetumwa.
Na nani?
Tuko wengi.
Mko wengi. Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Tumetumwa.
Nauliza ni watuma. Na washa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Fire in the name of Jesus. Naona pale. Fire kwa jina la Yesu aliye hai. Natuma moto, kamata moto, kamata moto kuanzia miguuni mpaka kwenye unyayo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayotamka mauti, iwe juu ya anga, iwe juu ya ardhi, iwe hapa Mzambarauni, iwe ndani ya wilaya ya Ilala, nimekasirika kwa hasira ya Bwana. Waka moto, waka moto, fire! Sema, sema, mpe mic, sema haraka. Ehe, sema.
Tumetoka Kigoma.
Eh?
Tumetumwa.
Kutoka wapi?
Kigoma.
Kigoma. Kwa nani? Kutoka kwa nani? Ninajua katika roho nani aliyewapa oda? Aliyewapa oda ni nani?
Tumetumwa Kigoma.
Mama mkwe. Eh? Mpe maiki huyo, acha kuangalia kule. Eh? Nini?
Tumekaa tumboni.
Mmeweka nini tumboni?
Tumeweka vitu.
Vitu gani? Mmeweka vitu vyenu gani?
Tumeweka vitu vyetu.
Vitu gani vitaje?
Tumeweka ilizi.
Irizi. Ili ifanye nini tumboni?
Asizae tena.
Asizae tena. Mliweka lini? Kwa njia gani?
Kwa chakula.
Kwa njia ya chakula. Ilikuwa lini?
Muda mrefu.
Mwaka gani?
Alivyozaa watoto mapacha.
Alivyozaa watoto mapacha. Mwaka gani huo?
Muda mrefu sana.
Mwaka gani? Jibu ninachokuuliza.
2019.
2019 alizaa mapacha.
Alizaa mapacha.
Alafu nyie mkamwekea ilizi tumboni. Kwa nini mliamua kufanya hivi?
Tunafanya hivyo. Asikae mwanaume.
Asifanye nini?
Asikae na mwanaume.
Asikae na mwanaume. Wewe uliyemwekea hivi unaitwa nani? Na wakusanya, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto kwa jina la Yesu. Mimi natawala juu ya nchi, natawala juu ya anga, natawala juu ya misitu na bahari kwa jina la Yesu aliye hai. Mlimwekea kupitia chakula. Kupitia chakula. Tangu mwaka huo hajazaa. Ni nini huwa mnakifanya kwenye tumbo lake?
Ana uvimbe.
Ana uvimbe. Sehemu gani ya tumbo?
Kizazi.
Kizazi. Kwa miaka mingapi sasa? Kwa miaka mingapi?
2019.
Kitu gani kingine mmemharibia huyu? Tangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Asifanikiwe. Asifanikiwe.
Mmemfunga nini na nini?
Uchumi.
Uchumi. Mlifanya nini kumfunga uchumi wake?
Tulichukua hela.
Mlichukua hela shingapi?
Tulichukua hela. Tulichukua hela.
Shingapi? Akiwa wapi? Akiwa wapi?
Alikuwa anauza maandazi.
Wapi?
Alikuwa na mwanaume wake.
Wapi?
Alikuwa amekaa hizi Tandale.
Mlienda kuchukua hela Sinza Tandale.
Tulichukua hela.
Hizo hela mkazifanyia nini?
Tukachukua hela tukaifanya kwa
Mkafanya nini hizo hela? Jibu haraka hapa.
tukachukua ikawa feki. Tukamwekea kwenye pochi akachukua ikawa feki.
Ikawa feki. Mlienda wapi na hizo hela kuzifanyia nini? Mmeweka nini?
Tumeweka kwenye sehemu. Tumeweka sehemu.
Mliweka sehemu gani? Haya, saa yenu ya kuadhibiwa imefika sasa hivi.
Naungua. Naungua.
Haya ni majira yake kutoka na kufanikiwa. Haya, hirizi mliweka tumboni na huo uvimbe, toka out. Mtendaji mmoja wa kike, gusa tumbo la huyu mwanamke kwa jina la Yesu aliye hai. Fire in the name of Jesus. Leta kitu hapa, tatapika vitu hapa vya ajabu. Haraka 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 haraka, muinamishe. Inamisha hapo. Kwa jina la Yesu aliye hai, achia uzao wake, achia uchumi wake. I speak in the name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Chochote limezeshwa cha kiganga, chochote mlimlisha kwa njia ya chakula, tapika, tapika, tapika. Hayo madudu tapika, iwe ni viumbe tapika, iwe ni wanyama tapika, iwe ni nguo tapika, iwe vyakula vya kipeko tapika, uchawi na uganga tapika. Achia uchumi, achia mikono yake, achia baraka yake, na wahukumu kumwachia leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Fire, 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 fire. Moto juu ya moto, moto. Huyo mwache endelee kutapika. Mama njoo. Mama wewe. Huyu. Sama tu pale, sama tu pale. Pale pale. Huyu mhudumie vizuri endelee kutapika. Hapa njia. Mlienda kumuita Mama Happy. Hii nyumba hii wanatamani kuwe na msiba. Na ni kumuua mtoto alafu baadaye kumuua Isaya.
So anaweka uvivu wa kuja ibadani. You see, lazima muelewe kwenye kanisa lenye nguvu shetani hatataka uende, ila uende sehemu nyingine. Nitawaambia jana, si niliwaambia alikuja hapa. Eh? Ninyi nilikuwa nawaambia watendaji. Alizuiliwa jana baada ya mtoto wake kupata ajali ya kuungua. Mtoto huyu ameungua mara hizi na hii ya mwisho nafikiri yuko pale ameungua kabisa. Na anasema alipiga simu Alhamisi asubuhi saa 2. You know me, siamki mapema kwa sababu nalala usiku sana. Sikuipokea. So kesho yake anataka kupiga simu kwa ajili ya mtoto, roho inamwambia si ulimpigia mchungaji Alhamisi ya kupokea, msimpigie tena. You see? Mpaka baadaye akampigia nani? Mama Rebecca yuko wapi? Ha? Alikwambiaje huyu? Mpe mic Mama Rebecca tuambie. Alikwambia nini? Ha? Aha.
Yesu asifiwe.
Alisemaje?
Nilimwambia aende kanisani kwa mchungaji, akasema mi roho haipendi kwenda kanisani.
Akasema roho haipendi kwenda kanisani. Na jana alikuja hapa. Tunafanya fanya maandalizi hapa, nikamhudumia pale wakati praise team wanaendelea. Ndio maana naambia nyinyi wanangu mnaoimba, sikiliza, ukipewa nafasi ya kuhudumu kuworship kwenye madhabahu yangu, mnafanya mazoezi, mtu anaendelea kufunguliwa. Lazima akili kuingia ujue niko mahali ambapo nikitumika vizuri na Mungu na paa. Na nikicheza vizuri madhabahu ni mahali pa hatari. You can die au ukafufuka. Sasa unaona, nikamwombea yakajisema, na leo sema leo. Tena nimekumbuka leo kuna mtu tunamwangusha leo kwa kuwa tumefika wote hapa. Na yuko area hii. Na Ijumaa kati tunafanya maombi, wangapi walikuwa kwa Ijumaa? Maombi yalikuwa yamekolea hapa. Mnakumbuka nini kunatokea hapa? Hatujui ni mawe yalikuwa yanapigwa hapa. Kila tukiomba pa pa. Nikasema shetani atukimbii. Atukimbii. Na kumbe ndio yule binti alifunguliwa alikuwa pale. Yaani ukikosa ibada unakosa vitu vingi. Sasa huyu